Bwana, karibu tena tuzungumze na Captain John Raphael Bocco, mmoja kati ya mastriker ambao wana historia kubwa sana kwenye ligi kuu ya Tanzania kwa maana ya NBC, na hata kabla haijaanza kuitwa NBC Premier League alikuwa ameshaweka alama zake. Leo hii tupo naye hapa kutokea Meja Jenerali Isamuhyo akiitumikia timu ya JKT Tanzania. Bwana Captain, mambo vipi?
Poa, poa kabisa.
Shwari. Bwana, kwanza nikupongeze kwa legacy yako ambao mpaka sasa umeshaitengeneza kwenye ligi, lakini pia ubora wako umedumu kwa muda mrefu. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Tuzungumzie ligi kuu, ushindani unauonaje mpaka hivi sasa kwenye ligi, wewe ukiwa kama mchezaji wa JKT Tanzania?
Ligi ni nzuri, kiujumla imeanza vizuri. Timu nyingi zinaonekana zimejipanga vizuri. Kwa hiyo maana yake imezidi kuleta chachu ya ligi yetu kuweza kuwa bora zaidi. Lakini upinzani katika mchezo wa mpira upo siku zote, hata ligi za nyuma upinzani ulikuwepo. Lakini kikubwa kinachofurahisha sasa hivi kwa ligi yetu ukiachana tu na ligi wachezaji nini timu kushindana kwa maana kufungana, kuna vitu vingi sana vimeboresheka ukiangalia na miaka ya nyuma. Kwa hiyo kwa mimi hicho kwanza niwapongeze sana federation yetu kwa kuweza kufanya maboresho kila mwaka. Inaleta picha nzuri kwa nchi yetu katika mpira wetu. Lakini kiujumla kwa ligi, kwa ligi inaendelea. Kwa upande wetu sisi kama JKT tuliweka malengo, klabu ilituwekea malengo sisi wachezaji tuweze kuyafikia mwisho wa msimu. Ndio tunaendelea kuyapambania, tuna nafasi kubwa kuweza kuyafikia na tuna sababu ya kuweza kuyafikia kwa sababu sisi ndio wawakilishi wa JKT kwa sasa. Tunachotakiwa tu tuendelee kupambana sisi kama wachezaji ili tuweze kufikia malengo.
Sawa, pamoja na hivyo malengo ya timu ni kufanya vizuri kwenye ligi kuu na mashindano mengine kama CRDB Federation Cup. Malengo yako wewe kama Captain John Bocco mchezaji, malengo yako ni yapi?
Mimi malengo yangu ya kwanza kuiona timu yangu inafikia malengo. Yaani sina cha zaidi. Nachotaka kuona malengo yaliyowekwa na klabu yaweze kufikiwa. Hicho ndo kikubwa.
Ushindani wa namba kwenye nafasi yako ya ushambuliaji, kwa sababu tunaona kuna washambuliaji wengi sana. Wewe upo, yupo Daniel Yanga, wapo kina Gamba Matiko, lakini kina Mateo Anthony wapo. Wewe kwa upande wako ushindani wa namba unaozungumzia?
Kwanza tuna wachezaji wazuri katika nafasi hiyo, na kila mchezaji anajitahidi kumuonyesha mwalimu ili aweze kupata nafasi. Kikubwa ni kila mchezaji anapata nafasi anaweza kuonyesha kile alichokuwa nacho na anaweza kutoa kile alichokuwa nacho ili kuweza kuisaidia timu. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri kwa timu. Ukiangalia safu yetu ya ushambuliaji imechanganyika, kuna wachezaji ambao bado sio wazoefu sana katika ligi na kuna wachezaji wazoefu. Kwa hiyo naamini ni kitu kizuri kwa klabu na ni kitu cha kujivunia hata mimi kama mchezaji kuwa tuna wachezaji na wachezaji wenzangu wanaweza kuisaidia timu kama mimi nitaweza kuisaidia. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa mimi pia.
Sawa, Captain, naomba utuambie kidogo, utusimulie kidogo. Msimu uliopita ulikuwa kwenye timu ya under 17 ya Simba Sports kama coach, lakini msimu huu umeanza upo kwenye timu ya JKT Tanzania kama mchezaji. Kwa upande wako mabadiliko hayo kutoka kwenye kuwa kiongozi wa timu kwa maana ya coach kurudi tena uwanjani, kwa upande wako umeipokeaje?
Sijui niseme watu, sijui niseme nyie. Nyie mnaongea lakini mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Huo msimu unaozungumzia mimi nilikuwa na mkataba na Simba kama mchezaji, si ndio? Na Simba haikuwahi kunitambulisha mimi kama kocha, si ndio? Lakini watu wasichokijua kuwa mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa kwenye kozi ya ualimu. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea, nilipata injury. Na katika kile kipindi niseme sio bahati kwa kupata injury, lakini ilikuwa kama bahati. Kipindi kile ninachosoma, kipindi cha mimi ninachotakiwa kwenda field, nilikuwa nimeumia. Na kilichokuja kutokea zaidi kilichokuwa kizuri, klabu nilikuwa nacheza ilikuwa ina timu ya mimi kuweza kufanyia field. Kwa hiyo kilichotokea nilienda kufanya field kipindi ninachoumia. Na ndo kipindi kilichokuwa kinaelekea mkataba wangu pia kufanyaje kuisha. Kwa hiyo kilichotokea nilienda kufanya field na msimu ulivyoisha mimi nikaendelea na safari yangu nyingine. Lakini kwa Simba nilikuwa kama mchezaji, na nilipata nafasi ya kwenda kupata uelewa katika upande wa ualimu, na kipindi kile nilichokuwa na timu ya vijana nilikuwa nafanya field. Kwa hiyo nilikuwa sijaacha mpira niseme, na nilikuwepo bado sijakosa nani kocha rasmi. Kwa hiyo nilikuwepo nipo kwenye mafunzo mpaka sasa hivi bado niko kwenye mafunzo sijamaliza. Kwa hiyo naendelea na safari yangu kama mchezaji. Kipindi hicho kinachofika nachotakiwa niwe mwalimu, nitakuwa mwalimu.
Pengine mafunzo ambayo umeyapata hayo ya ukocha, kwa namna mafunzo ambayo tayari unayo ya ualimu, kwa namna moja ama nyingine anakusaidia vipi kwenye mpira wako hivi sasa?
Mi mafunzo niliyopata kwanza ni ya awali, ni bado, yani ni bado sana. Yani elimu niliyoipata kule ni bado kusema iweze kunisaidia mimi ndani ya uwanja bado. Kwa hiyo nipo bado katika kujifunza, na niseme 90% ya akili yangu bado ni mchezaji, hata nikopo uwanjani. 10% tu ndo ina ualimu, yani niko mbali kabisa, yani bado. Kwa hiyo nahitaji kujifunza zaidi ili niweze kufikia labda uelewa ambao naamini sitaufikia nikiwa naocheza, labda nitakuwa tayari nikiwa mwalimu. Kwa hiyo kwa sasa hivi uelewa wangu bado upo kama mchezaji, bado hujakuwa kama mwalimu kwa asilimia kubwa sana.
Pengine ndoto zako baada ya kustaafu soka ni kuwa kocha, au unaona kwamba hiyo itakuja itategemeana na jinsi ambavyo itakuwa?
Hakuna kitu kisichopangwa naamini ili uweze kufanikiwa. Kuwa sitaki kuwa kocha iwe kama bahati, na ndio maana nimeanza kujifunza nikiwa naelekea kumalizia mpira. Kwa hiyo nikiwa mwalimu haitakuwa bahati kwangu mimi. Ni kitu ambacho nilikipanga na sijaanza kukipanga jana wala leo. Nilikipanga toka nyuma. Yaani nilikuwa na matamanio kwa mwalimu, na pia kinachosukuma na chenye msukumo zaidi, pia naona kaka zangu waliokuwa wamenitangulia mimi, naona baba zangu wengine ambao ni Watanzania na ni walimu na wameweza kufanya vizuri pia. Kwa hiyo mimi kama mchezaji pia tena Mtanzania na nafasi hiyo ya kuweza kuwa mwalimu na kuweza kufanikiwa. Na isitoshe ukiangalia nchi yetu nahisi ina uhitaji mkubwa sana ya walimu. Na sio tu walimu, ina uhitaji mkubwa sana ya walimu waliojaribu kucheza mpira ambao wanamaanisha kama sisi. Kwa maana gani? Tukipata pia walimu wengi ambao waliweza kucheza mpira, wanaweza wakatumia experience yao kama wachezaji na mafunzo kama mwalimu kuweza kuwasaidia watoto. Tuna vipaji vingi sana vinavyokosa msingi tukitokea chini. Ukiangalia vizazi vingi, hata vizazi vyetu, hata wadogo zangu wa mbele, ukiwafuatilia wengi hawajapita kwenye misingi bora. Kwa hiyo nahisi na sisi tuliocheza tukisema tukimbie mpira tena tunakuwa kama hatuitendei haki nchi yetu, hatuwatendei haki wadogo zetu, ambapo kama tuna kitu tunaweza tukajifunza afu tukaenda kuwafundisha na hao ili wachezaji bora kuliko sisi tulivyokuwa, basi twende tukafanye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa mimi natamani niweze kufanya na niweze kufikia malengo yale niliyojiwekea kwa upande huo, kama nitapokuja kuwa kama mwalimu, kwa sababu naamini nitakuja kuwa mwalimu.
Sawa, Captain, umecheza mechi nyingi lakini umefunga mabao mengi sana. Kwa upande wako unaweza ukaniambia ni mabao gani, magoli mawili tu ambayo yanabaki kwenye kumbukumbu zako kama mabao yako bora?
Kiukweli sikumbuki. Yaani hilo swali linaulizwaga sana, lakini ukiniuliza sijui.
Na magoli mengi Captain.
Kwa sababu nikiangalia kuna magoli mengi sana nilijaribu kuyapata, yani katika mazingira ambayo lazima yawe magoli bora, na ni sio moja sio mawili. Yaani ukiniuliza hapa naanza kuskani kichwani kwangu ni lipi. Yaani naona mengi. Kwa hiyo niseme tu namshukuru Mungu kwa kipindi chote nilichocheza hicho cha nyuma na nilichojaribu kukifanya.
Sawa, kwa upande wa mechi sasa, maanake magoli umefunga mengi, umesema ni ngumu kuyakumbuka. Kwa upande wa mechi, iwe timu ya taifa au kwenye klabu ambazo umecheza, ni mechi ipi ambayo unaweza ukawa una kumbukumbu nao vizuri?
Niseme kwa mechi naweza nikasema labda mechi tatu. Kwa mechi tatu mechi nne. Kwa mechi nne kwa sababu hizi mechi zinaingia katika historia. Katika historia yangu mimi pamoja na historia ya klabu nilizopitia na hata timu ya taifa. Kwa timu ya taifa Niseme mechi ya Uganda. Mechi ya Uganda kwa nini? Ni mechi ambayo tulikuwa tuna uhitaji kama nchi na sisi kama wachezaji tulikuwa tuna matamanio tuweze kufikia kile walichofikia, manake wale walikuwa baba zetu walichokifanya. Kwa hiyo nahisi ilikuwa ni mechi yenye msisimko kwa sisi wachezaji na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo ile mechi kwa mimi naweza nikasema ni mechi ambayo inaweza kukaa katika kumbukumbu. Mechi nyingine, mechi mbili labda niseme kwa upande,
Kabla ya hapo, hiyo mechi ya kufuzu AFCON ilikuwa 2019 nakumbuka, na mlishinda 3-0 Taifa mkafuzu AFCON. Experience ile, baada ya hapo serikali ikawapa zawadi ya viwanja kule Dodoma. Kwa upande wako hii ilikaje?
kwanza niseme shukrani, nitoe shukrani kwa aliyekuwa rais wetu ambaye ni marehemu kwa sasa hivi, kwa kuonyesha kuwa alithamini kile kitu tulichokifanya, kuwa aliweza kutupa zawadi, ingekuwa kubwa zaidi, ingekuwa ndogo zaidi ya ile, lakini ilikuwa ni zawadi. Thamani mimi niliyoiona ni alithamini tulichokifanya, ndio ukubwa ile zawadi kwa mimi ninavyoona. Kwa hiyo ni mshukuru, niwashukuru sana na wizara pia ya michezo, kwa sababu naamini wao ndio washauri wa kwanza kwa upande wa michezo kwa Mheshimiwa Rais na waziri wa michezo, pia hata na waziri wa kipindi kile wa michezo, kuwa waliweza kuthamini na kuweza kumshauri Mheshimiwa Rais aliyepita kuweza kutupa zawadi ile. Kwa hiyo kwa mimi ilikuwa ni kitu kikubwa na ilikuwa ni zawadi kubwa sana kwangu.
Sawa, tuendelee na mechi sasa. Umesema ni mechi nne. Hiyo umetaja moja, mechi nyingine?
Mechi mbili za Azam. Mechi ya kwanza ya kupanda daraja. Pia 2008 ile mechi ilikuwa na uhitaji pia kama hii nilivyosema, timu ya taifa ilikuwa na uhitaji kwa kipindi kile klabu ilikuwa inasema ni lazima ipande. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kizuri sana kwetu sisi wachezaji kuweza kufanikisha lile jambo, kwa sababu kile kitu hakiwezi kufutika katika historia ya klabu na hata ya mchezaji binafsi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mechi pia naweza nikasema pia kukumbukwa kwa mimi. Na mechi ya tatu tena ni hiyo hiyo tena niseme kwa Azam, kuwa iliweka historia pia nyingine kuwa kwa mara ya kwanza klabu imeweza kuchukua ligi kuu ya Tanzania, na ukiangalia toka kipindi kile mpaka leo klabu haijawahi kuchukua tena. Kwa hiyo maana yake inaonyesha kabisa kilikuwa ni kitu cha tofauti kwa klabu. Kwa hiyo hiyo ni mechi nyingine. Na mechi nyingine tena Simba. Mechi ambayo tulifuzu kwenda makundi. Kwa nini nasema pia ile ni mechi ya kukumbuka? Kwa Simba ilikuwepo sio jambo geni kuweza kufuzu kwa hatua ile. Watu walishafanya wa nyuma, lakini kuna kipindi kirefu kilikuwa kimepita na kulikuwa na matamanio makubwa sana kuanzia kwa mashabiki, sio tu mashabiki, viongozi mpaka sisi wachezaji. Kwa hiyo kila mtu alikuwa katika akili yake kwanza anatamani kuweza kufikia malengo, kwa sababu ilikuwa ni moja ya malengo ya klabu, na pia watu walikuwa wanatamani kwenda kuonja ule utamu uliokuwepo kule mbele. Kwa hiyo na ukiangalia pia katika yale makundi tulipofuzu, yani ilitumika nguvu kubwa sana, kwa sababu tulianza vibaya, tukaanza vizuri, lakini mwisho tuliweza kumaliza vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya mechi ambayo ina uchochezi wa furaha kwa kila mchezaji, kwa kila kiongozi na kwa kila mwana Simba.
Umefundishwa na makocha wengi sana Captain. Miongoni mwa makocha waliokufundisha kwa mafanikio ni Stewart Hall ambaye mlichukua naye ubingwa ukiwa na Azam FC, tena mkiwa unbeaten, hamkupoteza mchezo msimu ule. Lakini pia Patrick Aussems kwenye kikosi cha Simba, Sven van der Broek wamepita pale, akina Pablo Franco, na leo hii upo na Ahmad Ali. Kwa upande wako, labda kuna makocha ambao unawakumbuka na unawamisi sana kwenye karia yako ya soka?
Kwanza makocha wote wao unawataja walikuwa ni makocha wazuri.
Walikuwepo, tofauti yao ni mbinu. Kila kocha alikuwa na falsafa yake, lakini wote walikuwa wana akili moja kwa ya ushindi na kutaka kufanikiwa. Kwa hiyo kwa nyakati zao tofauti, mi naweza nikasema ni makocha bora kwangu. Kwa nini nasema makocha bora? Kwa sababu niliweza kufanya nao kazi na tuliweza kufikia malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa hiyo kiujumla walikuwepo ni makocha wazuri, walikuwa na ubinadamu, walikuwa wanaweza kuishi pia na wachezaji wao. Ndani ya uwanja walikuwa wako vizuri na nje ya uwanja walikuwa pia wako vizuri. Kwa mimi nilifurahia kufanya kazi na walimu na kiujumla walikuwa ni walimu wazuri kabisa.
Captain, naomba unitajie mtu ambaye, mchezaji ambaye umecheza naye na ana matumizi mazuri sana ya mguu wa kulia.
Mguu wa kulia? Wengi.
Mmoja tu.
Hapana, wengi. Yaani mimi hapa, yaani mimi unaona hilo swali unaoliuliza wewe, mimi najiulizaga. Najiulizaga sana, najiuliza hivi mtu akiulizwa mchezaji gani ambaye labda ni mzuri kwako wewe, anamtaja mmoja na yeye kacheza na wachezaji wengi. Sasa najiuliza, yani wale wengine wote walikuwa wabovu.
Sio wabovu.
Yaani mimi ukiniuliza hapa nikutajie mawinga, yaani kila winga nilikuwa namuona na sifa zake. Unajua wachezaji hatufanani. Mimi naweza nikawa mzuri hichi, huyu mwingine anaweza akawa mzuri hichi. Kwa hiyo yani ukiniambia kwa mfano kwa mguu wa kulia, nimecheza na wachezaji wengi sana wanatumia mguu wa kulia. Sijui umenielewa? Na wa nafasi ya mbele wengi walikuwa wanafanya vizuri, wa katikati wengi walikuwa wanafanya vizuri, na wa nyuma yani sijui nimtaje nani. Nimecheza na wachezaji ambao bora wengi, wengi sana, wengi nikikumbuka. Wa kipindi cha nyuma ambao mimi nawakuta wanamaliza walikuwepo wengi wazuri. Kipindi mimi nachocheza sasa kipindi changu wengi, na hivi ninavyomaliza pia wengi nawaona vijana wazuri kabisa. Kwa hiyo yani ni swali gumu sana kwa mimi ukiniuliza.
Sawa, swali jingine gumu ambalo nakuuliza. Umekutana na magolikipa wengi sana. Golikipa yupi ambaye kwako ilikuwa ukimwona yupo golini unasema leo kazi ipo, lazima nipambane kweli kweli?
Pia ni makipa wengi pia, ni gumu pia. Kwa nini unajua? Sisi sijui, lakini mimi katika mazingira yangu yote nilokulia mpira, walimu wote na hata wale kipindi nachoanza wakubwa zangu niliwakuta. Yaani walinifunza kitu kimoja na nilikikariri mpaka leo, na mimi najaribu kuwafunza wadogo zangu hivyo hivyo. Yaani ukiingia humu ndani uwanjani usimdharau mpinzani. Yaani kuna kauli alikuwa anaitumiaga mwalimu mmoja, nahisi Omoge, mwalimu Omoge. Ya, alikuwa anasemaga hivi, hata wakuwepo dereva bodaboda wamejikusanya. Yaani wamevaa jezi wameingia hapo uwanjani hapa, mnacheza nao. Yaani nyie, yaani kama mnapiga pigeni. Yaani wale mkoachia wanawapiga nyie. Kwa maana yake tafsiri yake ilikuwa usimdharau mtu. Kwa hiyo yani hicho kitu mimi nilijengeka nacho hivyo. Kwa hiyo yani mimi kila mchezaji anaingia huku katika wale 11, mimi kwangu niko nishamuona bora. Yaani nishamuona bora. Kwa hiyo mimi akili yangu nataka nijitahidi niwe bora zaidi yake. Kwa hiyo sikuwahi kukaa na hiyo sikuwahi kuiona. Lakini kwa kila mtu kwa wakati wake aliweza kufanya kitu na kuonekana bora. Kwa maana gani? Ukiangalia kila msimu kuna tunzo zinatoka labda za kipa bora. Mpaka mtu awe kipa bora usifikiri kama kabahatisha au kapewa tu. Kuna vitu kafanya. Kwa hiyo mimi bora kwangu ni yule mtu kipindi kile alivyofanya kile kitu akaonekana bora, na kwa vigezo vilivyowekwa. Kwa sababu mpira ni mchezo wa namba. Kipa bora anaonekana labda kwa clean sheet. Sasa kama clean sheet zishamuonyesha kipa bora, yule basi ni bora tu, hata ufanyaje huwezi kupindua. Kwa mimi bora ni yule ambaye kwa kipindi chake kafanya kitu ambacho kweli watu wameona hichi ni kitu bora.
Kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao wapo nchini kwenye ligi yetu na nyinyi wazawa ambao mmeendelea kupambana nao, pengine hii inaongezea kitu gani kwenye mapambano yenu, Captain?
Mimi nahisi pia kujifunza.
Kujifunza vipi? Kujifunza kwa maana kitu kilichokuwa Uganda sicho kilichokuwa Tanzania, kilichokuwa Zambia sicho kilichokuwa Kenya. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mkikutana watu tofauti mnajifunza vitu tofauti. Sio tu kiuchezaji, tunajifunza hata vitu vingi sana kupitia maisha. Kuwa unaweza kujua akili tofauti za binadamu wenzako jinsi wanavyoishi. Kwa hiyo kwanza ni jambo zuri kuweza kwa sisi kujifunza wachezaji wazawa, kwa sababu tunakuwa tuna bahati, tumeletewa mafunzo nyumbani. Manake umemtoa mtu Uganda umemleta Tanzania. Kwa hiyo manake elimu tumeletewa nyumbani. Lakini pia kwa mimi inaongeza ushindani. Ushindani wa vipi? Kwa mimi Mtanzania, yule labda Mzambia, lazima mimi nimuonyeshe kuwa sio Tanzania pia tunaweza. Sijui umenielewa vizuri? Yaani ushindani ule kuwa mimi Mtanzania, lazima unione mimi Mtanzania pia naweza. Sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo kwa mimi ilikopo inaniongezea chachu binafsi, na naamini pia kwa sisi wachezaji wa Tanzania wote tukichukulia wachezaji wa kigeni kwa nafasi ya ushindani kwa sisi, naamini pia itatusaidia sana, na itatusaidia sana pia kuweza kuzisaidia klabu zetu, kwa sababu mchezaji akifanya vizuri, klabu ndio imefanya vizuri, na klabu ikifanya vizuri, ujue mchezaji ndio kufanya vizuri. Mchezaji, klabu ikifanya vibaya, wewe hata ufanyie nini, thamani yako haiwezi kuonekana. Lakini pia na mchezaji akifanya vibaya, klabu haiwezi kuonekana vile vile. Ni vitu viwili ambavyo viko karibu sana, vinategemeana. Kwa hiyo tukichukulia sisi wazawa, hii ni kama challenge ambayo nimuonyeshe kwa sisi Tanzania pia tunaweza. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi kubwa tu kusaidia kama mchezaji kuweza kila siku kutaka kufanya vizuri, kwa sababu ushindani saa nyingine ndo unaweza kusaidia wewe kuendelea kukua. Kama hamna ushindani sio rahisi pia wewe kukua, kwa sababu unaweza ukapata hichi, labda leo umecheza umekuwa mfungaji bora, msimu unaokuja tena umekuwa mfungaji bora. Unaweza ni kibinadamu unaweza umechukulia kawaida, lakini leo umekuwa mfungaji bora, msimu unaokuja unaelekea kuwa mfungaji bora, unakuta mwingine ana goli 17, wewe una goli 14. Kwa hiyo lazima tena utavuta soksi zako juu uweze kupambana naye ili uweze kumfikia na kumpita. Kwa hiyo ukichukulia kama ushindani itaweza kukusaidia kukua, lakini ukichukulia kama wamekuja tu kwa sababu labda sisi hatuthaminiwi au sisi wanatuona hatujui, haiwezi kukutoa hapa kwenda pale. Lakini uwe tu na hasira kwa mimi yani mchezaji anatoka Kenya anakujaje kuniweka mimi nje? Si haiwezekani, mimi lazima nikae. Anakujaje kuja huku aanze kucheza awe mfungaji bora, mimi sio mfungaji bora? Basi hiyo itakusaidia sana katika ushindani wa kugombania kwanza namba na wewe kuweza kupata mafanikio ambayo unaotamani kuweza kuyapata.
Bwana Captain, mimi nikutakia kila laheri, nikushukuru pia kwa muda wako, lakini bila shaka watu watafaidika sana na haya maoni yako, lakini pia watapata faida nyingine nyingi kupitia maelezo yako, especially wachezaji wetu wa ligi ya ndani.
Asante sana.
Shukran.
Poa poa, asante.